Bwana anaweza. Haleluya, tumwambie Bwana anaweza. Haleluya, tumwambie Bwana anaweza. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Mikono ya juu, mikono ya juu, mikono ya juu, ya juu, mikono ya upande, mikono ya juu. Weka shangwe na vigelegele. Piga, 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 piga juu, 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 piga juu. Shangwe na vigelegele. Cheza, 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 cheza. Inua, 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 inua. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Cheza, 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 cheza. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita, pigia Yesu shangwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Kuimbia Bwana ni kitu cha maana maishani mwako. Kwa hivyo wakati unapopata nafasi, mwimbie Bwana. Ni wakati wa neno. Nitaweza kuwakaribisha wanaotutazama sehemu mbalimbali kote duniani. Nawakaribisha kwa neno la leo, tuweze kuandamana pamoja, na najua tutaweza kubarikiwa. Kila mtu asikie kwa mahali panastahili nyumbani mwa Bwana wakati neno linapoendelea. Mahali tuliposomewa somo la kwanza, kitabu cha Kutoka, sura ni hiyo ya 14 kuanzia mstari wa 8. Nitaweza kusoma. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata ali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baali Sefoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona
umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani? Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno la leo. Mungu wangu, kanitumie tu kama chombo chako, nipase tu sauti yako, ee Bwana. Fungua masikio ya mioyo yetu tuweze kusikia sauti lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Sitaki kuwaona tena. Hilo ndio topiki yetu siku ya leo. Sitaki kuwaona tena. I don't want to see them again. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipokuwa pale Misri, waliwatumikia wa Misri kwa miaka 400, wakiendelea na kuteswa na kufanya kazi ngumu, wakinyimwa haki zao. Wakamlilia Bwana wakiwa pale kwa mateso, wakamlilia Bwana wakiwa pale wanadhulumiwa na Wamisri. Naye Bwana akasikia kilio chao na akaweza kutuma mtumishi wake Musa, kamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wangu, nimesikia kilio cha watoto wangu. Sasa ondoka uende ukatoe watoto wangu ama wana wangu pale Misri, uwapeleke nchi niliyoahidia mababa zao. Musa akafanya vile, akaenda Misri, akamweleza Farao, naye Farao hakusikia. Kisha kukaja mapigo 10. Baada ya hayo mfalme Farao akakubali. Baada ya kifo cha kila kiumbe cha kwanza, mzaliwa wa kwanza, awe ni mnyama awe ni mwanadamu, akafa. Ndipo Farao akakubali, akawaambia nendeni. Wakati wanapotoka pale, wana wa Israeli walitoka na ujeuri. Bwana Yesu asifiwe. Walitoka kwa ujeuri, wakitembea tu kwa ujeuri, ni kama wanamwambia Farao, utafanya nini? Sisi tumeenda. Naye Farao akakasirika, akaamua kuwafuata. Na wana wa Israeli wakaenda wakafika kwa bahari, kwa ukingo wa bahari. Ikakuwa mbele ni maji, nyuma maadui wanawafuata. Kuinua macho wakaona Farao na jeshi lote. Farao alibeba jeshi lote, hata yule alikuwa mgonjwa, naona hata yeye aliambiwa tuende vitani. Hata yule hakuwa na miguu aliambiwa tuende. Hata yule alikuwa mgonjwa, hata yule alikuwa lifu, wakaambiwa wote tunaenda. Akabeba kikosi yote, silaha zote, zana zote za kivita, akabeba zote, akafuata wana wa Israeli, wana wa Mungu, ili awarudishe waendelee na kumtumikia. Naye Mungu kuona hivyo Akaweza kufanya moyo wa Farao uwe mgumu, hata asikumbuke yale mambo ambayo aliona, yale mapigo ambayo aliona Mungu akitenda kwa nchi yake. Hakukumbuka, bali aliona wacha niendea watu niwarudishe. Akawafuata. Kufika pale kwa ukingo wa bahari akawapata. Biblia inasema malaika ambaye aliyekuwa anawatangulia alirudi nyuma. Wakati aliporudi nyuma, akakaa katikati ya wana wa Israeli na Wamisri. Ikakuwa Wamisri hawezi songa mbele wafikie wana wa Israeli. Wakakaa mpaka asubuhi. Mahali pale wana wa Israeli wakakuwa wanalilia Musa, wanamwambia Musa, sisi tulikuambia usijitoe Misri, afadhali tungefaa tungeendelea kufanya ile kazi ngumu, tungeendelea na ile mateso, tungeendelea na kuteseka kuliko kukufia hapa jangwani, hata tukose mtu wa kutuzika. Wana wa Israeli walipoona Farao waliona kifo. Wakaanza kukumbuka mahali walipotoka, wakasema si huko kuna makaburi ambao tungezikwa. Kwa maana hiyo miaka 400 walikuwa wanakufa na wanazikwa, lakini pale jangwani hakukuwa na mahali wanaweza zikwa, kwa maana walikuwa wanaona wao ni kwisha. Musa mtumishi wa Mungu akasimama akawaambia, msiogope, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wana wa Israeli hawakusikia, waliendelea na kulia, and they still continue complaining. Basi Musa akageukia Mungu. Mungu akamwambia Musa, unalilia nini? Wacha kunililia. Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waambie wasonge mbele, wacha kunililia. Inua fimbo yako, piga maji ili muweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, sitaki kuwaona tena. Wana wa Israeli hawakujua, lakini mtumishi wa Mungu alipoinua fimbo, bahari ikapasuka katikati, kukawa na nchi kavu katikati ya bahari. Wana wa Israeli wakapita, pande hii ni maji, pande hii ni maji, chini ni nchi kavu, barabara. Bwana akatengeneza barabara katikati ya bahari, naye Mungu akaweza kufanya ile magari ya wana wa Israeli iweze kutoka hizo matairi ili iweze kuenda pole pole. Na kwa sababu moyo wa Farao ulikuwa mgumu, hakuambia askari wake retreat, this is a losing battle. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaendelea kufanya ule moyo wa Farao kuwa mgumu. Wana wa Israeli walipoingia na kuvuka, nao wa Misri wakafuata. Bwana Yesu asifiwe. Wao na magari yao na vikosi vyao na silaha zao zote wakaingia pale baharini. Walipoingia baharini, Musa akaambiwa inua fimbo tena. Maji ikashikana, wana wa Misri wakaishia pale. Wana wa Israeli wakanyamaza kimya, hawakuwaona tena. Nami siku ya leo nimekuletea habari ya kwamba Usiogope, Bwana atakupigania. Na maadui ama hiyo jambo unaloliona hautaliona tena. Hao maadui hautawaona tena, wanaokufuata hautawaona tena, maana Bwana siku ya leo atakupigania. Bwana, sitaki kuwaona tena. Wakristo wamekaa maisha ambao wako ndani ya mambo yanayowasumbua, na Bwana anakuja na wakuambia ni wakati wa kutoka. Na wakati unapotoka, unatoka na ujeuri. Unatoka na ujeuri, unasema leo nimeshinda shetani, leo magonjwa yanayoniandama leo yamefika kikomo, maroho yanayoninyonga siku ya leo nimeweza kukombolewa. Naye shetani anajua ni sawa, nitakufuata. Na kuambia mpendwa, hata kama magonjwa yatakufuata tena, kazi yako ni kugonjeka leo, kesho hiyo ni magonjwa ambayo inayokuandama. Na kuambia usiogope, maana wakati umefika na ni leo. Bwana anasema hautawaona, hautayaona tena magonjwa yanayokufuata.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamekuwa wakilia na Bwana amefika na kukuambia mwanangu, nishafika, usilie tena, maana ugonjwa unaouona hautauona tena. Watu wameteswa na magonjwa mpaka inafika mahali wanasema mimi I give up. Shetani hawezi kukuachia, hata akikuachilia pia anakufuata. Wakati unapotoka kwa shida, unalia kupata kazi, miaka nenda miaka rudi. Wakati unapopata kazi inakuwa ni kusumbuliwa. Mara leo hakuna kazi, rudi kwa nyumba. Mara leo unakosana kila mtu kwa kampuni. Huyo ni shetani anayekufuata nyuma. Lakini nakuambia siku ya leo usiogope, ni kwa maana hiyo inayokufuata, hiyo roho ya kukunyang'anya kazi ambayo umepata leo hautaiona tena. Ni wewe tu useme sitaki kuiona tena. Usifanye kama wana wa Israeli, walikuwa tu wanaona kifo. Wanauliza Musa, huko hakukuwa na makaburi, nawe unasema mimi sitawahi pata kazi. Kwani Mungu, mimi sitawahi pata kazi? Nikipata kazi imeenda, kwani mimi nimelaaniwa? No, hujalaaniwa. Shetani lazima akufuate, akunyang'anye. Vile alivyokuwa anafuata wana wa Israeli aweze kuwarudisha wamtumikie, naye shetani atakufuata siku ya leo aweze kukurudisha kwa ile hali ambayo uliponyoka. Mungu ambaye alikuokoa atang'ang'ana aweze kukurudisha kwa ile hali. Lakini siku ya leo ninakuambia ya kwamba usiogope. Haleluya, usiogope, kwa maana hiyo roho hautaiona tena. Roho ya kukunyang'anya kazi, roho ya kukunyang'anya ndoa hautaiona tena. Kuna watu wanaolewa miaka 2 wanafukuzwa, wanaolewa tena wanafukuzwa tena. Ni kwa maana lazima shetani akufuate fuate. Nami nakuambia siku ya leo, roho ya kukunyang'anya ndoa, Bwana anasema hautaiona tena. Na ni wewe siku ya leo uambie Bwana, sitaki kuona hiyo roho tena. Wana wa Israeli wakati waliposema umetuleta tukufie jangwani, hakika walikufa. Walikufia jangwani kwa sababu hawakuona ule wokovu, hawakukumbuka vile Bwana alipowatoa Misri, vile Bwana aliwavukisha bahari ya Shamu. Hawakuona, bali tu waliona kifo na wakakufa. Waliweza kutabiri Kifo kwa maisha yao. Nami nakuambia siku ya leo, usitabiri maisha yako mabaya, lakini tabiria maisha yako, tabiria maisha yako mambo mema. Hata wewe mwenyewe kama utaona kusonga mbele, hata mimi nikikuja niseme I prophesy, I'm just doing nothing. Kwa maana Musa aliwaambia Bwana atawapigania nanyi mtasimama na mnyamaze kimya. Lakini waliendelea tu na kulia. Nami siku ya leo nakuambia, wacha kushinda ukilia, sio wakati wa kulia. Nyamaza kimya, Bwana akupiganie. Umwambie Bwana, hizi vita ni zako. Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipigani na mimi, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ambia mwenzako, mimi sipigani, ninapiganiwa na Baba aliye juu. Mimi sipigani mwenyewe, bali aliye juu ndiye anayenipigania. Haleluya. Kwa nini unapigana? Kwa nini unalia? Unalia lia nini? Unalia lia nini wewe? Niambie. Unalia lia nini? Niambie. Mwimbaji akasema hivyo. Nami nakuuliza, unalia lia nini? Si umwambie Mungu aliye juu, umwambie sitaki kuwaona tena. Eti umenunua gari na huwezi enda nayo nyumbani. Umenunua pikipiki, huwezi enda nayo nyumbani. Ati unaogopa kurogwa. Shindwe. Haleluya. Ati ukienda nyumbani, kuna watu wanaenda nyumbani usiku, wanarudi usiku. Why? They are scared. Sipite kwao kwa ujeuri, pita kwa hao watu ambao ni waganga na wachawi, na hao wanakuonea wivu. Pita kwao kwa ujeuri, ni kwa maana unaye mpiganaji ambaye hawezi shindwa. Kwa nini uongope? Oh, sitaki kupita kwa hii njia. Hata nilikuja kugundua kuna watu hawapitangi kwa gate, wanaruka fence. Haleluya. Maandiko inasema aje? Yule ambaye anapita kwa fence ni nani? Haleluya. Sasa umekuwa mwizi na mnyang'anyi kwenyu nyumbani, eti unaogopa usionekane na ngoo, unaogopa usionekane na kazini, eti watakuroga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unalia? Kwa nini unaogopa? Bwana anasema siku ya leo usiongope. Yesu anasema siku ya leo usiongope, bali tembea kwa ujeuri. Unatembea tu na maringo mbele yao, ukiwaambia mtafanya nini? Kwa maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko huyo ambaye ako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tumekuwa watu ambao tuko na uoga mingi sana. Nikawaambia siku nyingine, mahali ambao mama yangu alikuwa ananiambia usiende kwa fulani ukiwa mtoto mdogo. Siku hizi huwa anaenda anauliza kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nawe unaenda kwa function huko ushago, hatuwezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Imagine umetoka hapa umeenda nyumbani, umeenda maybe kwa chadhi, ukiwekewa chakula huwezi kula. Bwana Yesu asifiwe. Si unakula hata ukiumwa na tumbo unaenda kwa choo, hiyo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kaa kwa mwili yako.
Wakati wa harusi ya mtoto wangu, nitasema kila nitakuwa nasema miaka yote. Mtoto wangu Felistas alitetewa nyama imewekwa kwa karatasi. Imagine karatasi iliyokotwa ya chumvi chini. Akawekewa nyama ya ilikuwa ya kuku. Nyama analetewa, anaambiwa hii nimekuletea. Naye anachukua anataka kukula. Nikamwambia wewe, baba yako ako mahali hapa na hii nimeona, leta hii. Na nikaikula. Uliza mzee alikuwa. Nikaikula. Nikaikula, na kwa sababu iwezi kaa kwa tumbo yangu ikatoka. Wale tulikuja mliona tusimamisha gari hapa, nikaingia kwa msitu na nikatoka tena nikiwa salama. Pigia Yesu makofi. Nikaingia kwa msitu na nikatoka tena nikiwa salama, nikiwa na nguvu. Kwa maana mimi sipigani mwenyewe, kuna yule anayenipigania. Pigia Yesu makofi. Kuna yule anayenipigania. Hata wakituma nini, inaingia na inatoka, iwezi kaa kwa mwili wangu. Kwa maana hii mwili iko na damu ya Yesu, damu iliyo na nguvu, damu ambayo hakuna jambo linaweza idhuru. Bwana Yesu asifiwe. So natembeaga kwao nikiwa na ujeuri, nikiwauliza mtadu? Mtadu? Hakuna kitu wanaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nataka kutembea. Nataka kutembea kwako. Nataka kutembea kwako. Na hiyo area kuna jamaa aliniambia tafadhali, mimi nitakupeleka nende nikuonyeshe kwa jirani, alafu tu nitoroke. Nataka kwenda huko. Si unajua ni wapi? Hapo nataka kwenda hapo. Imagine watoto wote, hakuna mwenye anaweza saidia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko na Yesu niko na kimbelembele, kwani watafanya nini? Kimbelembele yangu ni kwa sababu niko na Yesu ambaye ni mpiganaji wangu, ambaye atakayenipigania, na hao ambao wanainuka waweze kudhuru mimi wakutane na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ati mtu akienda Disemba hatuwezi patia mtu pesa. Shushu amekwambia, aki mtoto sinunulie soda. Hiyo najua ni ngumu. Chris, najua hiyo ni ngumu. Utoe mia upatie shoshu. Sio shoshu wako, upatie mama mzee. Ati iwezekani? Hey! Apigia Yesu makofi. Ati haiwezekani utoe mia yako upatie mama mzee jirani. Atakumaliza. Nataka ufanye hivi. Fanya hivi. Enda umpatie. Tuone kama utafutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaenda kwa duka, unasema unataka nini? Sukari. Sukari ndio hiyo. Patie sukari, patie nini? Haya, si hivyo madhe, enda. Tutajulikanaje kama tuko na mtu ambaye ako na nguvu na uwezo? Kama watu wa dunia vile wanavyoongopa na ndivyo tunaongopa. Wana wa Israeli walikuwa wanaongopa, lakini wakaambiwa simameni. Napenda wanaume wawili. Mtu anaitwa Joshua na Caleb, wakati walipoenda kwa ile nchi ya Kanaani kufanya uchunguzi, waliporudi, imagine watu wanasema hao watu walikuwa wanatuona kama grasshoppers. Nasi tu tukajiona kama grasshoppers, kwa maana hao watu ni majitu. Bwana Yesu asifiwe. Hao si watu, ni majitu. Wana wa Anaki ni majitu, watu wakubwa. Lakini Caleb akasimama.
Twende tuteremke tupigane na wao. Kwa maana alikuwa anajua si mimi Kalebu, lakini ni yule aliye ndani yangu. Oh, aliye ndani yangu ndiye anayepigana, bali si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uogope? Siwende umwambie, utoe mia useme Yesu, hii haijatoka kwangu, lakini imetoka kwako. Hii damu yako ndiyo naitumia. Kama anaenda kufanya mambo zake na alipuke kichwa au mwenda wazimu. Prophesy. Hii mia natoa kama huyu mtu anaenda kufanya mambo zake na awe mwenda wazimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ngumu. Hata anasema hiyo haiwezekani. Nipatie huyo mtu na nasikia ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Bwana akasema usiogope. Musa akawaambia wana wa Israeli msiogope, simameni tu. Haleluya. Kwa nini siku ya leo usisimame uambie Bwana siogopi tena, kwa maana sitawaona tena? Siuende umalize huyo mchawi, umwambie Bwana nimempatia hii, sitaki kumuona tena. Haleluya. Ama utafanya kama jamaa mwingine, ukienda umwambie unataka soda, anauliza ile soda iko hapa ni kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Alifanyia mzee mwingine akamwambia, haki niko na njaa, si unibaie tu chakula. Wakaingia kwa hoteli, akamuuliza unataka kukula nini? Mimi nataka kukula tu kama muthokoi. Akauliza mwenye hoteli, ile muthokoi iko hapo ni kiasi gani? Akaambiwa kuna ndoo mbili. Akamwambia leta hizo ndoo mbili. Akamwambia mpatie huyu, na akalipa na akaenda. Utawahi kama ni wewe ungeweza kwenda tena umwambie nataka chakula? Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu umekuitisha anakununulia, hutawahi muitisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imagine umeenda ukasema nataka chapati na chai. Ile chai iko hapo, thamozi zote unawekewa kwa meza na chapati yote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, shetani lazima atufuate. Leo nitakuja nimwambie achilia huyu kwa jina la Yesu Kristo. I command you, I command you, come out. You evil spirit, come out. Itatoka na iende, lakini itarudi. Ikirudi itakupata ukoaje. Ukiona tena imeanza kukuja uanze kuogopa, umeisha. Lakini ambia hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo, Yesu aliyeniokoa, I command you, go back wherever you come from. Siwe na kiburi. Wapendwa, kwa nini hatuna kiburi ya huyu Yesu ambaye tunatumikia? Shida ni moja. Shida ni moja. Wakati tumekombolewa tunasahau. Nami siku ya leo nataka kukuambia, ukikombolewa na huyu Yesu usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kuambia Bwana, niko hapa, bado ninaendelea na safari. Bwana akawaambia, enda, songa mbele, endeleeni mbele. Musa, wacha kunililia, songa mbele, ambia wana wa Israeli tusonge mbele. Na Nami siku ya leo nakuambia uache kulia ati kazi imepotea, songa mbele. Uache kulia ati Bwana amekufukuza, songa mbele. Uache kulia eti umeenda kazini ukaambiwa hakuna kazi, songa mbele na urudi kesho waseme nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua shetani ametutesa, na wakati Yesu anapotuokoa ndio tunatoka na kiburi. Nasema kanyanga shetani, kanyanga. Unamkanyanga, unamkanyanga, unamkanyanga. Atakasirika na lazima akufuate. Akikufuata utakuwaje? Utakuwa umesimama ama uoga itakuwa imeingia ndani yako? Unaanza kulia, I wish I knew, ningeendelea na pombe. I wish I knew, ningeendelea na kuvuta sigara. Mama mmoja alikuwa anatumia ile tumbako. Wakati alipoacha tu hivi, akapatwa na kansa ya mdomo. Akaanza kuuliza, kwani niliacha hii ili nipatwe na kansa? Akaambiwa na wamama wenzake, si hii kumba tu, hii ni kama ulipewa, ni kama hii haufai kuacha. Unaona, wakati umeacha, kansa imekupata. Rudia. Mama akawaambia, sirudi, kama ni kufa wacha nife, kama ni kuishi nitaishi. Na hata waleo mama anaishi, alitibiwa na akapona. Lazima shetani akufuate. Mtu anatamani aweze kuacha usherati, wakati anapoacha shetani anamfuata. Uliacha nawe pesa utapata, kazi utapata. Kuna watu wamezoea kukula pesa ya mpango wa kando. Wakati wamekuja wanasema mimi nimeacha, kazi wanafutwa, pesa inapotea, inakuwa hata ya kukula ni shida. Lakini siku ya leo nataka kukuambia hivi, hata kama kazi imeisha, hata kama ni nini imefanyika, simama tu, Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Devil will not torment you forever. Ambia Bwana, sitaki kuona hii roho tena. Bwana, sitaki kuona huu maskini tena. Bwana, sitaki kuona hii dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya dhambi, inakuwa tu wamezoea kufanya dhambi. Siku ya leo nataka kukuambia, ambia Bwana, sitaki kuona hii dhambi tena. Prophesy to your life. Lakini kama unasema hii dhambi huwa najaribu tu nifanye vyema, lakini najipata kama mtumishi wa Mungu vile alivyokuwa anafanya. Siku ya leo nataka kukuambia mpendwa, hata kama imefanyika nini, usirudi. Usikumbuke ile dhambi ulikuwa unatenda. Usikumbuke yale mateso ulikuwa unateseka huko, bali simama tu, ni kwa maana hiyo utaiona tena. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo kuna jambo moja ambalo Bwana anasema. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 23, kama utasimama tu na umwambie Bwana, mimi sipigani, hii vita ni yako. Sikia vile atafanya, vile.
Mtumishi wa Mungu alivyosema 6:23:6 nasema hivi: hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kama utasimama tu na usiogope maadui ama jambo ama roho ama shida ambayo uliokuwa unaiona umeambia Bwana sitaki kuiona tena, inaondolewa na wema na fadhili za Bwana zinakufuata. Oh, thank you Jesus. Imagine wema na fadhili za Bwana tu zinakufuata, nawe kaa nyumbani mwa Bwana. Hiyo tu peke yake. Ndiposa hizi fadhili ziweze kukufuata. Kaa nyumbani mwa Bwana, na kukaa nyumbani mwa Bwana ni kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Kristo Yesu. Usiseme niliokoka na bado sijaona wema, na uko kwa dhambi. Siku nyingine nikasema anybody anaweza okoka, bali kudumisha wokovu ndio kitu ya maana. Kukaa nyumbani mwa Bwana ni kudumisha wokovu wa Bwana. Kaa na Bwana na udumishe wokovu wa aliye juu, nao wema na fadhili zitakufuata maishani yako yote. Kaa nyumbani mwa Bwana milele na hutawahi lia tena, maroho hautayaona tena. Ni wewe siku ya leo waambie Bwana, sitaki kuyaona tena, sitaki kuwaona tena, sitaki kuona hizi roho tena, sitaki kuona shida ya kazi, sitaki kuona shida ya ndoa, sitaki kukaa upweke tena. Bwana, sitaki. Ni wewe, yale utakayotamka Bwana aweze kutimiza kwa maisha yako. Simama tu na umwambie Bwana, sitaki kuyaona tena. Bwana alibariki neno lake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia neno hiyo, nataka tukaombe tu, na tukiomba nataka tuwaendee hao maadui kwa imani. Amen. Naye Bwana atakuja na atakusaidia. Mtu mmoja alinunua gari akapeleka kwa stage, na hakuwa anaijua vizuri stage ya huko vile watu wanakuanga, na gari yake ikajaa watu mpaka wakaweka ile sambasa, na akaondoka akaacha magari kwa stage yale yanabebanga hapo. Basi wakienda, kawaida ya kondakta akibeba anaendanga kidogo na anageuka achukue pesa. Akageuka achukue pesa, akapata gari yote imejaa manyani. Anajaribu kuitisha fare, anakutana na mkono wa nyani. Ni Ukambani, sababu huyu alienda huko akiwa hajui. Wanaweza kujaribu kukubeba na hajui wanabeba nini. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie angani, washangae ni kwa nini walikubeba. Amen. Kwa hivyo tusimame. Wanaweza wakashangaa Watakapokuwa wakiitisha damu, washangae ni nini wanachukua kwako. Unanikujia na upanga, fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wetu wa majeshi ambao umemtukana. Kuna uwezekano wewe kutoka, kuna vitu umepotea. Tuendelee kabisa. Utafute hiyo, utafute hao maadui, weka chini, ambia Bwana, sitaki kuwaona tena. Wa mbinguni hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna. Nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna. Inua mikono yako sasa, mwambie Bwana hakuna mwingine. Mshukuru Bwana na mwambie jambo tu, mwambie Yesu, nimekuja Bwana, naendea mali yangu, naendea afya yangu, naendea mapato yangu, naendea familia yangu, naendea Bwana, nipe uwezo nipiganie Jehova. Wamekuja na upanga, wamekuja na ufumo, wamekuja na mkuki, lakini mimi nawaendea kwa jina la Yesu, nawaendea kwa jina la Yesu Kristo, nawaendea kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu wetu majeshi. Mwambie Bwana jambo, mwambie afya yangu nataka. Walichukua wakati sikuwa najua, walikamata watoto wangu wakati sikuwa najua, walichukua kazi yangu wakati sikuwa najua. Na kwa jina la Yesu Kristo na wakujia na hili jina la Bwana wa majeshi, anza kuwaangusha, anza kuwaangusha, anza kuwaweka chini, anza kutamka maneno ya moto. Ambia Bwana atawale maneno ambayo unasema sasa, maneno ambayo unafuatilia yawe na moto, yawe na moto na ujuzi wa kuchukua kile ambacho shetani alichukua kutoka kwako. Enda basi, ingia katika anga, chukua mali yako, chukua afya yako, chukua afya yako kwa jina la Yesu. Chukua afya yako, chukua kazi kwa jina la Yesu. Tamka maneno, waweke chini maadui wako, waweke chini maadui wako, hao wanakufuatilia hautawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Jina la Yesu Kristo, ambia Bwana magari hayo kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ametumwa, watu hao wanaongea, watu hao wanalia wakisema, heri tukatumikia wa Misri, heri tukatumikia wa Misri kuliko tukakufia jangwani. Na mimi nasema you are not going to die, you are not going to die. Dai mali yako, dai mali yako kwa ushujaa kwa jina la Yesu. Dai mali yako, dai afya yako, watoto wako, kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo. You are not going to die. You are not going to die. You will live to declare the works of Jesus, to declare the power of the Lord, to declare the ministry of the Lord. Kwa jina la Yesu, endea mali yako, endea mali yako kwa maombi kwa jina la Yesu, na umwambie Farao na jeshi lake mahali Mungu anaenda kukutana na wao, hawawezi wakajua. Magurudumu yanatolewa, magurudumu yanatolewa na hawatabaki wakiwa salama, maana Bwana atawapigania na mtanyamaza kimya kwa jina la Yesu Kristo. Oh yes, Lord. Oh Jesus. Jesus.
Hakika wema na fadhili zako daima milele yote. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata mimi.
Fadhili za Bwana zikufuate. Kaa katika nyumba ya Bwana ukistarehe.
Siku zote za maisha yangu.
Tukiwa katika hiyo hali, sijui kama kuna mtu amenyang'anywa kitu, anaweza kuwa ujumbe huu ulikuwa ni wake na unataka tukaombe. Kuna vitu unataka kufuatilia tu, zingine huwezi kusema mbele ya watu. Nataka nikaulize kama kuna mtu anasema nilipokonywa mali yangu, Farao alinipata na jeshi lake akachukua vitu zangu. Unataka kufuatilia ni afya, ni maadui wamekushinda, unahitaji nguvu mpya. Unaweza ukasonga hapa mbele tuombe na wewe. Kuna vitu unafuatilia na mambo haijakuwa sawa. Every time ni vitisho, vitisho. Unahitaji nguvu mpya. Usiogope, maana Bwana anaenda kukupigania na utanyamaza kimya. Hautatumikia tena wa Misri, hautawatumikia tena. Inaweza kuwa uko hapa na vita zimechacha sana, unahitaji nguvu mpya. Maadui mmepigana, lakini masaa mengine unalemewa na kurusha mangumi. Bwana ako hapa, anataka amsaidie mtu, awe mama, awe mzee, awe kijana. Hiyo inaenda kuisha. Vita za kila aina, usiku ndoto ni hizo mbaya. Unahitaji Bwana katika safari hii. Kuna mahali unasema Bwana, sitaki kuwaona hawa tena. Chukua hatua tu, tukaombe na wewe. I don't want to see these guys. I don't want to see them people. It is now your time. Kama watu wangejua vile Mungu anaenda kuwapigania, kama watu wanaweza wakajua vile Mungu anaenda kuwapigania na wanyamaze kimya, ungechukua hatua.
Miaka yako yote. This is your time. This is your time. Watajaribu na hawatakupata. Na kama kuna alama waliweka, na ndio kiomba maombi yako yasijibiwe, na kuja na damu ya Yesu kwa uso wako na kufuta kila alama, nikikutamkia ushindi usio wa kawaida. This is your time to dedicate your job, your life, your children before the Lord. Asante Yesu. Mkiwa mmesimama hapo, ukiangalia nyuma, mkono wako wa kushoto na kulia, mbele na nyuma na kule juu, ni mahelikopta ya kivita ambayo inakufuata wewe. Lakini Daudi anasema nitakuja kwenu nikitumia jina la Bwana wa majeshi ambaye nyinyi mmemtukana. Basi tukiingia kwa maombi, tamka maneno na kila roho ambayo imekwama kwa maisha yako itaama na kwenda. Watarudi wakisema tukimbie, kwa sababu Mungu wa Israeli anawapigania Waisraeli. Asante Yesu. Mungu wa ibada ni wewe, Mungu wa heshima ni wewe. Mungu wa ibada ni wewe, Mungu wa heshima ni wewe. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, mikono hii yangu itie nguvu na mamlaka, itie nguvu na mamlaka, nikapokee pesa, nikapokee mali yangu. Yeyote ambaye ameninyang'anya maisha yangu leo, Bwana anachukua. Nitakapopita kwako, nitakutamkia maneno ya baraka na kukuondolea alama zilizowekwa na yule mwovu shetani, nikikwambia enda ukaone vyema, enda ukaone vyema, hautabaki kama yule mtu alisema naona watu wakipita kama miti. Leo Bwana anaenda kukusaidia, na kila roho na kila alama waliokuwekea itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa heshima ni wewe, Mungu wa heshima ni wewe. Mungu wa ibada ni wewe, Mungu wa heshima ni wewe. Jitamkie baraka sasa, jitamkie, mwambie Bwana nifungulie, naendea mali yangu, naendea kazi, naendea afya yangu kwa jina la Yesu. Jitamkie maneno, napita kwako, napita kwako. Pengine utaziishi nguvu zake Jehova. Ndio masaa utakuwa ukiachiliwa, ndio masaa utakuwa ukifunguliwa, naye Bwana atakusaidia. Na wale ambao wanafuatana na wewe hautawaona tena kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Zungumza mimi Yesu, zungumza Jehova Jireh. Nakushukuru Yesu, maana wewe ni Bwana. Vita za kila aina Jehova. Yesu Kristo kamsaidie huyu. Hali yote ya maisha magumu, hali yote ya machozi na kufuatwa, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, yeyote ambaye anamfuata nyuma, wacha Mungu ishie milele, yule malaika akarudi nyuma yake, ni kwa ajili ya kumsaidia. Pepo za kuzimu na mbalini, misimu ya kuzimu Jehova, tunaikataa katika jina la Yesu, na maroho yote ya giza, Yesu mwana wa Mungu, Mwachilie. Vita za kila aina zimekwisha. Bwana, fungua ukurasa mpya wa maisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, unaweza, unaishi milele. Vita ambazo zimepangwa na Farao na jeshi lake, Bwana, limekwisha kwa jina lako. Nikisema Bwana unastahili. Ndugu huyu nampeana mikononi mwako Jehova right now, kwamba malaika atarudi nyuma kwa ajili ya kumtetea. Vita za kila aina Bwana uishie milele, zote zikatoweke na kwenda kwa jina lako Jehova. Roho za kuzimu, maadui wote ambao wanamfuata nyuma, kwa jina la Yesu, wacha Bwana kila alama ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nampatia kibali cha kazi, nampatia kibali cha kuishi kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana wa majeshi unayeishi, kila roho ambazo zinakufuata na kila alama ziliyowekwa, every time you step aside, Bwana wa mabwana, kila masaa unaona Bwana amekuacha, na hivi leo Bwana wa mabwana anakuondolea laana na mikosi, chochote kile walikuwekea kwa jina la Yesu Kristo, kila alama ishuke chini, kila alama ikashuke chini kwa jina la Yesu Kristo. Alama ya kuteseka na iongeleshe kwa jina la Yesu, ikaanguke chini. Kila minyororo, kila alama waliokuwekea kwa jina la Yesu Kristo, na ichoma na moto, na ichoma na moto kila mangali yanayokufuatilia. Oh yes Lord, yes Lord Jesus, kila maalama walikuweka, kila maalama waliokuweka kwa jina la Yesu Kristo, yote yakanguke, yote yakanguke chini, kila uchawi ukaachilia maisha yako in the name of Jesus, kila roho zikachomeke, kila mauti ikachomeke, kila madharau yote ikawekwe chini kwa jina la Yesu Kristo, kila adui anayekimbizana na wewe na mtumia moto, nimeweka alama ya moto kwa uso wako, nimeweka alama nzito, alama ambayo itakuongoza. Alama ni Jesus, alama ni Jesus. Akatalie maisha yako kwa ajili ya kukutetea kuanzia sasa, na kila roho zimewekwa zinaenda kuanguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi akushindanie, Bwana wa majeshi akushindanie kila alama walioweka wachawi hawa. Oh my God and my Father, wacha Jehova Jireh akakuonekanie, akakupiganie vita za kila aina nimekuondolea right now in the name of Jesus. Jehova Jireh akutetee, hautawaona tena au wapinzani kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kuzimu Jehova, roho za kuzimu, chochote ambacho kimekamata maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, na kilipua na moto wa Roho Mtakatifu. Bwana wa mabwana, kikanguke chini, kila roho za giza zikanguke chini, kila minyororo ikakuachilie, kila magonjwa yakakuachilie, kila hali mbaya ikakuachilie in the name of Jesus. Kila vita zote, kila vita zote za kina Farao nimeziangusha chini, kila maneno walionena, kila maneno walionena naiangusha chini. Uchawi na uganga, uchawi na uganga, kila vinyago walitumia kukamata maisha yako, Roho wa Bwana wacha abomoe, wacha abomoe kila mauti na mateso in the name of Jesus Christ. Receive new power. Receive new power right now. Receive new power. Receive new power. Anza kufunguliwa. Anza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anza kufunguliwa. Wachawi wakuachilie. Wachawi waliokamata kazi yako, wakakamata pesa yako. Oh yes Jesus. Waondoke. Waondoke. Waondoke right now. Right now. Right now. Right now. Waachilie miguu yako. Kule ulikuwa uende ukapate biashara, kule walifunga, na mimi nimewakamata katika jina la Yesu Kristo. Natumia damu ya Yesu, damu ya Yesu inayovunja kila minyororo, kila laini Zivunjike, kila laini za uchawi zivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu nimewachoma, na wachoma na moto, na wachoma na moto. Mwachilieni huyu, mwachilieni huyu, mwachilieni kwa jina la Yesu Kristo. Receive new power in Jesus' mighty name. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Father, I thank you. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, unaishi milele Jehova. Roho za kuzimu hazitakuwa na uwezo, maroho ya Farao haitakuwa na uwezo. Jehova Jireh, ukamsaidie huyu akaendea mali yake akitoka hapa Jehova, mali yake anaenda kuipata, maana Bwana wa mabwana, wewe ndiye mfalme. Chochote kile kimeibiwa nimekiregesha kwa jina lako Bwana wa mabwana. Roho za kuzimu za Farao kwa jina la Yesu Bwana sitakuwa na uwezo. Nimekunenea baraka na ushindi mkubwa wa kiajabu in the name of Jesus. Unaishi milele Jehova. Vita za kila aina zimeshindwa. Maadui hao ambao wanakufuata hautawaona tena. Kuanzia leo Bwana wa mabwana akupiganie, Bwana akutetee. Vita za kila aina zimenyamazishwa, maana Bwana atakupigania. Endea mali yako, endea maisha yako. Yeyote ambaye atakutangulia Bwana atapigana yeye. Chukua hatua mpya na nguvu mpya za maisha, Bwana akikupigania. In Jesus mighty name. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna, hakuna. Tuamini na tukaombe. Baba, nakushukuru sababu wewe ni mwema, wewe ni mfalme wa falme ambao Mungu uishie milele. Wengi wanatembea wakiwa na upanga, fumo na mkuki, lakini Bwana, Daudi anasema anakuja na jina lako. Bwana, tunatembea na jina lako. Yeyote Mungu uishie milele anagandamizwa na nguvu za giza, atakapolitumia jina hili Jehova akafaulu tu, atakapokuwa akikuita akakuone. Asante mwana wa Mungu, maana unaenda kutupigania na tutanyamaza kabisa. Tetea watumishi wako ambao wamefanikisha ibada ya leo, maana Bwana umewaita siku ya leo kwa ajili ya kufanikisha mkutano wa leo. Wabariki wakitoka mahali hapa na kule wanakokwenda, njia zikafunguke. In Jesus name we pray. Amen. Amen.